Kama tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu ni ngumu, basi maskini ni ngumu mara mbili yake. Kulingana na matatizo na shida anazokutana nazo maskini, zinamfanya iwe ngumu kuingia katika ufalme wa Mungu, ngumu mara mbili yake. Kwa hiyo sio kwamba ukiwa maskini ndo ni rahisi kuingia katika ufalme wa Mungu. Ukiwa maskini ndo ngumu mara mbili yake. Kama maskini hajatajwa, manake hayuko katika mchuano pale. Wametajwa tajiri kwa sababu anaelekea kuingia, yani ni rahisi, kuna wepesi fulani kuingia. Kwa hiyo ndo maana katajwa kwenye mchuano kwamba ni rahisi, anachuana na ngamia, anachuana na ngamia. Maskini hajatajwa pale kabisa kuonyesha yani maskini yeye yuko mbali, huyo ndo haiwezekani kabisa, kulingana na matatizo anayokutana nayo, shida zinazomzonga hizo zinamfanya yeye kuingia katika ufalme wa Mungu iwe ngumu mara mbili yake. Kwa hiyo tusijibariki na kushindwa, tuamini kushindwa ndo kumjua Mungu. Hapana, tupambane tu, tuhakikishe Mungu tunambeba, lakini pia na kuishi vizuri duniani, tuishi vizuri, tupambane kufa na kupona.